Namba 9 ndo anaikaba nini? Anaikaba timu. Sawa? Sisi hatuangalii mchezaji amekaba amesajiliwa na nani wala na tunachoangalia anatupa nini kwenye pitch. Basi. Simba sio timu ya kufanya nini, ya kusajili nini, ya kujaribisha wachezaji. Chilambo mimi nilitarajia kwa leo kwa kazi aliyoifanya. Hata kuanzia tangu tuko wapi, tuko mechi na Singida. Sawa, Chilambo anacheza, alicheza upande wa kushoto, mechi ya Singida alicheza kushikilia. Lakini alikuwa anacheza kama namba 6, tukawa tunacheza na back 3. Leo alikuwa amecheza upande wa kushoto, lakini alikuwa anacheza kama namba ngapi? Namba 6. Yaani leo amefanya kazi mbili kwa moja. Sawa, alikuwa kama Kagoma afu alikuwa kama nani? Kama Mligo au kama Kibabage. Kwa kazi zote mbili alizifanya kwa wakati. Kwa amecheza namba 3 at the same time amecheza kama namba 6. Yule dogo kwa vizuri amestahili kupata man of the match. Na acha wana Simba wamjaza mahela leo.
Mfumo wa mwalimu unauonaje? Leo namuona Chilambo ndani, Duchu ndani.
Chilambo leo namba 3 kulikuwa hakuna mtu. Na ndio maana akamweka kwa sababu yule ni volatile, ana uwezo wa kucheza kushoto, ana uwezo wa kucheza nini, anacheza kulia. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza namba zote. Lakini namba 2 yake au ukimwona Chilambo anatumika namba 2 au namba 3, basi ujue anaongeza idadi ya viungo katikati. Yaani anavyocheza ni sawa sawa kama anavyocheza Chris Mudau au yule Modiba wa nini wa Mamelodi Sundowns. Huwa anacheza kama namba 2 wakiwa wanatumika kama nini, kama viungo. Alafu mabeki watatu wanakuwa wapi? Wanakuwa nyuma. Kwa hiyo ndio mfumo anaocheza naye, anacheza mwalimu. Ule ni mpira wa South Africa. Kacheza vizuri, yuko vizuri.
Kuna combination ya Oura, Libasse na Mpanzu unaiona?
Yuko vizuri. Yaani Oura, Mpanzu na nani na Libasse. Ndio maana nikakwambia kama tungelipata tip, yani typical number 9 kikweli kweli, Simba ingekuwa ni timu ambayo inaogopeka sana.
Walishaji wapo, walaji hawapo.
Walishaji wapo, nani na mlaji hayupo. Lakini walishaji wapo.
Mechi za kwanza mliondoka na red card, leo mmeondoka salama.
Da bwana, leo tunashukuru. Yaani leo mimi sasa hivi hapa naenda kula chips na kidali, leo hatujapata red card. Ingawa ilikuwa inatunyemelea, yaani kama kuna mpango maalum wa kile kidude kutupa red card. Sema leo mwalimu mwamuzi ameona aibu, akatoa kadi ya njano kama unakumbuka. Sasa kweli wewe unatamani kwamba kweli ni kweli yule mwamuzi alienda kuangalia kwa ajili ya kutoa red yellow card. Sema mwamuzi wa leo kaona aibu. Na leo tungezaa nayo. Umeelewa? Lakini kiuhalisia ile alikuwa anatakiwa itoke red card. Lakini tunashukuru Mungu leo tumemaliza salama, tumetoka bila nini, bila red card. Leo naenda kula chips na kidali, hatujapata red card. Asante sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.